Sisi Tanzania ni nchi yetu. Kwa nini tuwaue hao watu? Kwa nini tuuane jamani? Angalia sasa, mtatengeneza wake zetu wataanza tena kutukimbia. Mtatengeneza walio na waume zao waanze kuwakimbia. Sisi tumepanga kwenye nyumba. Wale tuliopanga kwenye nyumba zao watatufukuza. Tutaenda wapi? Tanzania ni nchi yetu. Bahati nzuri mkuu wa mkoa akazungumza maneno yenye busara na hekima hapa. Sasa jamani, tunachokiomba kweli myapate ya mkuu wa mkoa, tumfichue huyu mbaya, huyu mende aliyoko ndani ya nyumba yetu, tuweze kumfichua ili jambo hili liweze kuishi, tuishi kwa usalama katika nchi yetu, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu. Haiwezekani, haijulikani kwamba kipindi anamuumba mwanadamu alikuwa na rangi gani. Sasa leo unaenda kuumba, unaenda kumuua aliyeumba Mungu, kwamba ngoja nimuue ili nisije nijipatie kipato, sije nifanye kitu gani. Hebu jamani, tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, tuhakikishe kwamba Tanzania yetu inakuwa salama na mkoa wetu wa Mwanza unakuwa salama, ili tuendelee kufanya kazi zetu. Sasa tutaanza kuogopa kwenda tena shambani. Sisi tuwe ombaomba mpaka lini? Wananchi wa Ngula tuwe ombaomba mpaka lini? Twende kila barabarani mkute tunaombaomba? Tunapaswa sisi tuchanganyikane katika sehemu mbalimbali, tushirikiane katika siasa, tushirikiane kwa mambo mengine ya kijenga Tanzania yetu. Sasa kama jamani mtatufanyia hivi, tutaogopa. Tunaomba kwa kweli mkuu wetu, tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi, umelia pamoja na sisi, pamoja na watu wa Ngula. Lakini nataka kusema jambo lingine kwamba hapa katika Kwimba hii, mkuu wa mkoa, bado kuna changamoto. Kuna mtu mmoja katibu wangu alitaka kuuawa sehemu za Buyogo, kesi ilienda mahakamani. Mimi nilikuwa shahidi wa kwenda kila mara kwenda kuangalia ile kesi inaendaje. Yule jamaa aliyekuwa anataka kumfanyia hivyo alifungwa mwaka mmoja, lakini hakufungwa wala hakuingizwa gerezani. Kisa eti alitoroka. Mtu unapompa dhamana akitoroka, huyu aliyempa dhamana ndiye anafungwa. Jambo lingine, kuna mtu aliomba nywele hapa. Kesi hiyo tukaileta mpaka polisi, mpaka wapi. Tumeenda pale, yule jamaa wakambadilishia kwamba alikuwa anagombania mwanamke, wakati yule alikuwa na mke wake. Sasa jambo hilo kweli tunaomba jeshi la polisi, mkuu wa mkoa, lifanye kazi na sisi, tuwape ushirikiano na wao watupe ushirikiano katika kutulinda na wao tuwalinde. Kwa sika ulinzi shirikishi, mimi nimulinde huyu, yeye huyu anilinde mimi, ndio ulinzi shirikishi. Sasa kama tutakapoangalia kwamba hawa watu ngoja wafe tu, kweli hatutatengeneza Tanzania iliyo ya ukweli.